Bwana, hapa ni Kunduchi Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona mbele yangu kuna makaburi haya yana historia nzito, na hii ni moja ya vivutio ambavyo vinapatikana eneo hili. Lakini kwa sababu mimi sio mtaalamu, nafikiri nitakuwa na mwenyeji wa huku ambaye atatueleza kwa kina. Bwana, hiki ni nini, hapa ni wapi? Na haya ambayo yapo nyuma yangu ni vitu gani, au sio? Mimi sio mtaalamu, yeye atatupitisha kwa kina huku kujua haya makaburi yana historia gani. Kunako KAHITILA 255, twende pamoja. Yes, makaburi yote haya ya masultani, historia nzito kabisa hizi. Vitu hivi vinapatikana Tanzania hapa hapa. Tembea uone bwana. You see, kila kitu nakipata hapa hapa KAHITILA 255. Fahamu hivi vitu kwa kina, kwa utamu kabisa. Kaburi kama ile ilivyojengwa kuvutia kweli kweli. Jenga kama nyumba hivi, milango na nini bwana. Huko ndani si kuna nini huko? Naona mambo haya tali kumejengwa namna gani na nini. Okay. Kaburi mengi kweli kweli hapa ya kila aina. Taratibu na kupitisha nyingine ile. Yes. Watu kibao wanakuja kutembelea huku kushangaa shangaa kama mimi ninavyoshangaa hapa. Yeah. Yes. Wow. Historia nzito kabisa hii. Most of Persia Iraq tombs are closed the top roof. Sultan Haji Abu Bakr Al-Hatim of 1754 AD. Unaona bwana. Aliyehifadhiwa hapo. Sehemu nyingine huku. Interesting. Very, very interesting. Unaweza kusema nyumba za watu, lakini sio nyumba za watu, haya makaburi mzee baba. You see? Yeah. Yeah. Very, very interesting. Tanzania imebarikiwa bwana. Hapa ni Kunduchi, huwezi kuamini. Kiingilio naambiwa ni buku mbili tu hapo. Ukiwa na buku mbili yako unaingia humu ndani. Mambo yanakaa vizuri. Napewa historia tamu kabisa ya hili eneo. Bwana. Safi kabisa. Muda mrefu kweli kweli bwana, si mchezo. Hapa kuna kama kundi fulani hivi la makaburi hivi. Kuna makaburi kibao hapa kama unavyoona. Mfuatiliaji wetu wa KAHITILA 255, kula chuma hicho. Yes. Kwa ubora kabisa tunakuonyesha makaburi haya. Hapa ni Kunduchi, Kinondoni jijini Dar es Salaam. Kuna kivutio hiki, njoo jionee mwenyewe huko. Yes.
Habari, naitwa Twilumba Jane Balama, mimi ni mwenyekiti wa UWT kata ya Kunduchi, na leo hapa tupo magofu ya kale Kunduchi. Ni sehemu ya kihistoria ya kipekee sana ambayo Watanzania kwa walio wengi hawaifahamu, lakini kuna historia iliyotukuka. Hapa ni makaburi ya masultani na masharifu wa zamani, wamelala hapa, lakini ni wenye asili mbalimbali. Kuna asili ya Iraq, kuna asili ya Iran, Oman, Tanzania pamoja na asili zingine. Kwa hiyo pamoja na hayo kuna mambo mengi ambayo kupitia utalii wa kuja kwenye magofu haya kupitia wataalamu ambao ni TAWA ndio wanaosimamia uhifadhi wa hichi kituo, wao wanaweza wakatueleza zaidi ni historia gani iliyotukuka iliyoko hapa, lakini pia masuala ya nidhamu, tamaduni, mambo yaliyofanyika enzi hizo, na ndio maana imepelekea kwamba kituo hichi kihifadhiwe kama kumbukumbu kwa ajili ya kizazi kilichopo na kizazi kijacho.
Okay. Watu wakija hapa utaratibu upoje?
Watu wakija hapa, kwa kuwa na mimi pia ni mara yangu ya pili, mara ya kwanza nilikuja ilikuwa kama dharura, lakini leo pia nimekuja tena kwa namna hiyo hiyo kama dharura. Lakini utaratibu, kuna namna ya kuingia, kuna charges kidogo au unasema ni nini? Ada kuingia kwa maana ya Mtanzania na ada yake, na ambaye sio Mtanzania kuna ada ile international fee. Yes. Lakini ni ada ndogo, nafikiri ni kama shilingi 2000, na ada zinatofautiana wakubwa na watoto.
Okay.